Kifupi tu kwamba tuna uraia wa aina tatu. Uraia wa aina tatu ambao ni uraia wa kuzaliwa, uraia wa kurithi na uraia wa kuandikishwa. Wamezoea kuita tajinisi. Kiswahili kizito kizito kidogo, lakini ndo sheria ilivyo hivyo. Wapendwa ndugu zangu, kwamba hizi aina za uraia, sisi tunataka kuangalia uraia wa aina mbili tu ambao mtakwenda kudili nao moja kwa moja mnapokwenda kufanya kazi yenu, uraia wa kuzaliwa na uraia wa kuandikisha. Uraia mwingine ambao ni wa kurithi ni uraia ambao huyo mtu hana haki ya kupiga kura, kwa hatuna sababu ya kuongelea. Siku nyingine wakurugenzi nani huko vikuko kwenye mawilaya yenu mkiniita, nitakuja kuwapa elimu nzuri. Najua wote mmesoma civics, mnajua, lakini kuna vitu viko ndani yake tunaongelea kisheria. Kwa hiyo raia wa kuzaliwa ni mtu yoyote ambaye amezaliwa Tanzania na wakati wa kuzaliwa kwake ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmoja wa mzazi wake ni raia wa Tanzania pia na yeye. Namaanisha hivi, raia wa kuzaliwa ni mtu aliyezaliwa Tanzania ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmoja wa mzazi wake akiwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo usije ukamleta mtu ametoka Burundi amekuja hapa na baba yake kuja kulima, si kuchunga, wakafika hapa mke na mme wakazaa mtoto, kwa sababu kazaliwa Tanzania, ukajua basi huyu ni raia wa Tanzania. Nafikiri hiki kitu watu wengi kinawasumbua, wanafikiri mtu akizaliwa Tanzania tu basi tayari huyo ni raia wa Tanzania. Uraia wa Tanzania hauko hivyo, na uraia huo hauanzii kwa mamako tu mzazi mmoja, vizazi huko viwili nyuma, lazima huyo mtu awe ni raia wa Tanzania, kwa sababu kama mnafahamu nchi yetu toka imepata uhuru tulikuwa na mchanganyiko wa mataifa mbalimbali hapa. Kama mtu anajua historia yetu, mataifa ni mengi. Kuna waliokuja hapa kwa ajili ya vita, kuna waliokuja hapa kwa shida mbalimbali, lakini kuna waliokuja hapa kwa sababu ya mahusiano yetu mazuri. Kwa sija kama mtu amekuja mwaka 80 hapa, alifika kwa sababu alitokea Msumbiji, wa sio alikuwa mpigania uhuru wa Frelimo, akazaa watoto hapa, ukafikiri kwamba basi hapana, ni lazima kizazi chake huko nyuma pia wawe raia wa Tanzania. Kwa hiyo huyo mtu ndio mwenye haki nyingi sana kwenye nchi, ambazo mojawapo ni hii ambayo mnakwenda kuifanya. Sasa nyie hamwendi kukamata watu, hamwendi kugombana na watu, mnaenda kuwahudumia wale ambao wana haki wapewe haki yao. Sasa utamjuaje huyu raia wa kuzaliwa? Raia wa kuzaliwa kwa sasa hivi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeboresha sana mifumo. Sisi tulio maofisini, nyie mnaenda kwenye field. Sisi tulio maofisini kuna mifumo mingi inasomana. Lakini kwa kwako wewe, kwa kuanzia unayekwenda kwenye zoezi ambalo kuna watu wengine hawajui kusoma, hawajui kuandika, pengine hawajui Kiswahili kabisa, nyie mnaenda kuwabembeleza na kuwaelekeza, kuwapa haki yao. Cha kwanza ambacho unaweza kumjua huyu ni raia wa Tanzania kwa wewe ni kuwa na kitambulisho cha kisheria cha utaifa kama anacho. Kama hana, basi kwa sababu wewe ni Mtanzania utamwangalia tu. Mtu akiwa Mrundi, akiwa Mkenya, wewe kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu utamjua tu kwamba huyu sio raia wa Tanzania. Mwingine anaweza kaja labda na cheti cha kuzaliwa, sawa. Mwingine anaweza kaja labda na kitambulisho cha chakula cha zamani kile, sawa. Mwingine anaweza kaja na passport, sawa. Akaja na dokumenti yoyote ambayo inaweza ikakuthibitishia kwamba huyu mtu ni Mtanzania, kwa sababu wewe sio kazi yako kutoa zile hati. Anayetoa zile hati ni mtu mwingine. Kwa wewe ukiliona ile utaikubali pale kwa sababu amepewa. Kwa hiyo hivyo ndio baadhi ya vitu ambavyo mnaweza mkavitambua kwamba huyu mtu ni raia wa Tanzania wa kuzaliwa. Lakini kuna uraia wa kujiandikisha, tunaita naturalization citizenship au tajinisi. Tajinisi ni uraia ambao mtu yoyote ambaye si raia wa Tanzania anaweza kuomba kwa kufuata taratibu. Kwa hiyo yule mtu anayeweza kuja hapa akafika akafuata taratibu na sheria za uraia anaweza kuomba uraia. Labda niwapitishe kidogo taratibu ni zipi au masharti ni yepi ya mtu huyu ambaye utakayemuona kwamba huyu mtu kweli ni raia wa Tanzania wa kuandikisha. Kwa sio ukamwangalia kwa rangi yake ukasema mbona huyu ni Msomali, huyu mbona ni Mchina, huyu mbona, lakini raia yeyote wa nje anaruhusiwa kuomba uraia wa Tanzania kwa kufuata hatua zifuatazo. Cha kwanza, uraia wetu wa Tanzania tunauza. Jamani, ni bidhaa hii. Kuna nini control namba yake, unauzwa dola 5,000. Jamani, tunaelewana?
Hatua ya kwanza ya mtu ambaye anaweza akatambulika kwamba anaweza akapata uraia wa Tanzania, cha kwanza lazima awe ameishi Tanzania miaka 10, ndani ya miaka 10. Kwa hiyo anaweza kakaa ndani ya miaka 10, lakini pia aishi Tanzania kihalali. Kwa hiyo sio kwamba tu amekuja hapa anafanya mambo yake kinyume cha sheria akaomba uraia wa Tanzania, huyo hawezi. Maana yake kwamba awe na kibali, aidha kama ni mfanyakazi ameajiriwa sehemu, basi awe na vibali vile ambavyo anafanyia kazi za kuishi hapa, lakini hivyo vibali viwepo kwa miaka yote hiyo 10 ambayo ameishi Tanzania. Kwa hiyo kibali kikiisha, ame update, kimeisha anaenda nacho hivyo hivyo. Kwa lazima awe na kibali ambacho ni valid. Lakini pia kingine ni kwamba huyo mtu ni lazima awe na rekodi nzuri za kiusalama. Uraia jamani huwa hautoki kama ambavyo unaweza kumpa mtu labda sijui kitambulisho au kitu gani. Taasisi mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinahusika katika kufuatilia mtu anayeomba uraia. Kwa hiyo mojawapo ya kitu anachotakiwa kufanyiwa ni kuchukuliwa alama zake za vidole, kuangalia, itatafutwa na kufuatiliwa mpaka Interpol kwao alikotoka, kama amewahi kucommit offense mbalimbali au amefanya jambo gani ambalo anaweza asipate sisi tukaona ni mhalifu. Lakini atafuatiliwa kwa hatua moja baada ya nyingine. Toka ulivyoanza kuomba uraia mpaka siku anapata, unaweza ukatumia miaka 5. Nikisubmit maombi yangu ya uraia leo, usije ukanishangaa kaja kupata mwaka 20, 27, 29, miaka hapo. Kwa mtu hakuna anayepata uraia ndani ya miezi, la sivyo kuna aina fulani za uraia ambazo zitatelezea baadaye. Kwa hiyo akiwa na vitu kama hivyo, tunamwangalia kama huyu anastahili na anafaa, kwa sababu kweli yuko kwenye nchi yetu kwa utulivu. Lakini huko kwenye vijiji anavyokaa au mtaa au kata au halmashauri, wao pia wana wajibu wa kumjua na kumfahamu yule mtu anayeomba uraia, kwa sababu hatua ya kwanza ile anapokuwa ameanza kuomba maombi yake ya uraia, anatakiwa achukue fomu za maombi ya uraia azipeleke kwa mtendaji wa kijiji. Watendaji wa kijiji mpo hapa? Kuna watendaji wa kata? Mtendaji wa kijiji ana wajibu wa kupokea yale maombi ya yule mgeni na kumwangalia kwamba yule mtu ni nani. Kule kuna watu wa nyumba kumi, wa nani, wa nani. Mtu kama ni mhalifu au ni mzuri hawawezi kutokumjua, wanamjua. Kwa hiyo wanamwandikia mapendekezo afisa mtendaji wa kata kwamba huyu mtu ana mambo haya, aidha ni mabaya au ni mazuri. Kazi yao ni kutoa mapendekezo na maoni kwamba huyu mtu kwenye kijiji chetu anakaa hivi, yuko hivi, yuko hivi. Inaenda kwenye ngazi ya kata. Ngazi ya kata kuna vikao vya usalama vya kata. Huyu anaitwa ODC, si ndio jamani? Si ndio jamani? ODC tunazijua. Kwa hiyo ODC wana wajibu wa kukaa kikao cha kumjadili yule mtu kama anafaa ama hafai. Kufaa kivipi? Inawezekana hajihusishi kabisa kwenye maendeleo ya kile eneo, aidha ni mvivu wa kulipa service levy au ni mkorofi, anafungulia watu mifereji, yani anawanyanyasa. Kwa hiyo watu wale, hiyo ndo kazi yao na wakati wao wa kutoa mapendekezo. Baada ya kutoka kwenye ngazi ya kata, maombi yake yanapelekwa moja kwa moja ngazi ya wilaya. Ngazi ya wilaya yanaenda kwa mkuu wa wilaya na kamati yake, wanajadili pale kamati ya usalama, nao wanatoa mapendekezo. Ikifika kwenye ile ngazi ya wilaya, yule mtu anatakiwa kulipia ada. Ile vikao vinakaa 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 pale, serikali inatakiwa lazima iingize pesa. Katika ile dola 5,000 analipia dola 1,500 ambayo ni submission fee. Akishailipia ile ngazi ya wilaya, ndipo hapo inapoanza uchunguzi na vetting mbalimbali. Kwa hiyo cha kwanza anachukuliwa alama za vidole, anawekwa pale, taarifa zake zinafuatiliwa. Lakini kubwa la pili, wananchi wote, kuna pengine mtu ameishi, amekaa Shinyanga, amekaa Arusha, amekaa nchi mbalimbali, amehama. Kwa hiyo watajuaje wale ambao waliwafanyia makosa wakati yuko Songea au wapi? Kwa hiyo ni wajibu wa muombaji kutangaza maombi yake ya uraia kwenye gazeti la Kiswahili na Kiingereza. Nafikiri mnaonaga matangazo maombi ya uraia, si mnaonaga kwenye magazeti jamani? Yale sio kwamba ni mapambo, yale ni maoni ambayo wewe popote ulipo, kama unamfahamu yule mtu kwamba huyu mtu ana matatizo haya, unaruhusiwa kuraise na kwamba mimi yule mtu ana matatizo haya na haya. Na mara nyingi zinaandikwa namba za simu pale za viongozi wanaohusika na yale maombi, aidha ni kwenye mkoa au ngazi ya taifa. Kwa hiyo mwananchi anaruhusiwa kutoa maoni na kuangalia kwamba huyu mtu ana matatizo haya. Kwa baada ya yale magazeti ile na ule uchunguzi, majibu yakija, ngazi ya wilaya wanapeleka ngazi ya mkoa. Ngazi ya mkoa nako kunafanyika tena kikao kingine na vetting zingine. Baada ya hapo maombi yale yanapelekwa kwa kamishna jenerali wa uhamiaji kwa ajili ya hatua zingine.
Kwa hiyo ikifika kamishna jenerali, na yeye atafanya mambo mengine tena ya vetting. Akimaliza, ombi linapelekwa moja kwa moja kwa waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo waziri wa mambo ya ndani ndiye pekee mwenye mamlaka ya kumpa mtu uraia wa Tanzania. Sasa uraia huo akishapata, ikifika ile ngazi, basi anapewa certificate of naturalization ambayo tunayo hapa, si watu wa TEHAMA kama zaka ipiga picha kidogo wakaona sample moja hapa. Kwa hiyo yule tayari naye ni raia wa Tanzania. Sasa mtakutana nao huko ambao wamefanya process kama hizo. Kuna mtu mwingine hajapata process kama hizo. Raia mwingine wa namna hiyo anaweza kapata mtu yule ambaye ni mkimbizi. Kwa hiyo wale nao wana utaratibu wao wa kupewa uraia. Wao hawapewi uraia kama huu tunaozungumzia. Ule ni maamuzi ya serikali. Baada ya maamuzi serikali kufanyika, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani nao anawapa uraia, na mara nyingi wanapewa kwa mkupuo. Kwa na yeye anapewa certificate of naturalization kama hizo ambazo mtaziona. Kwa hao watu mtakutana nao sana, wapo huko, na labda nione tu kwa mfano wilaya ya Kishapu wapo sana, Kahama ndio sisemi, mtakutana nao wako pale. Lakini akishapewa mtu uraia, basi huna sababu ya kumuuliza kwa nini wewe ni Mhutu au kwa nini wewe ni Mtusi. Waziri alishamuuliza akaridhika, akampa uraia. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuziangalia zile ambazo zitakuja huko mitaani, wanazo baadhi yao kama nilivyosema Kahama. Kwa hiyo ukiiona ile utambue ni sawa, ana sifa ya kuwa mpiga kura, mpigiwa kura na kuandikishwa kama wengine kama raia wa kuzaliwa. Kwa hiyo uraia kama nilivyowaambia, process za uraia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekabidhi madaraka hayo kwa idara ya uhamiaji kwa ajili ya kusimamia sheria ya uraia 375 ambayo ni kuhusu mambo ya uraia. Kwa hiyo process zote kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya makao makuu, vikao vyote vinavyokaliwa kwa ajili ya kujadili maombi ya uraia, katibu wa vikao vile ni afisa uhamiaji. Kwa hiyo kwenye kamati za usalama tunafahamu kuna viongozi ambao wako kwa mujibu wa sheria wanafanya kazi zao kama katibu, lakini ikifika ajenda ya uraia wa Tanzania basi katibu anageuka na kwa katibu afisa uhamiaji aidha wilaya au mkoa, ndo anakuwa pale kama kiongozi wa kile kikao na kuandika zile minute kuzipeleka ngazi ya ambayo inahusika.